Graphics designer wa kanisa langu na mchungaji wangu mimi nilikuwa namdesignia vitu. Alikuwa ananipigia simu usiku ananiambia, mwanangu. Alikuwa ananiita mwanangu. Mchungaji wangu alikuwa ananiita mwanangu na sio baba. Ananiambia mwanangu, nataka design kufika kesho asubuhi, wewe umenitengenezea. Kwa hiyo mimi natumia usiku wote wa manane nikimtengenezea design. Nikitafuta rangi nzuri, naongea na Roho Mtakatifu kwa macho ya kiroho anielezee rangi gani bora ya kuweka kwenye hii poster. Ananiambia Roho Mtakatifu ananiambia tena tumia hii picha, hii picha ni nzuri sana. Naiweka pale picha nzuri. Kwa hiyo mimi naleta design yangu kwa uwezo wa Bwana, naileta pale, alafu namtumia mchungaji. Mchungaji anakataa kuipost. Mchungaji anakataa kuipost. Nikampigia simu nikamuuliza mchungaji, kwa nini posta yangu hutaki kuipost? Kesho yake alivyoenda ibadani akaanza kunisema.
Let me be honest to you. Mimi unanitumia posta kabla sijaiposti, naangalia rangi, sio kwa namna ya kimwili, naangalia rangi kwa jicho la kiroho, naangalia aina ya picha uliyotengenezea posta, naangalia ulivyoweka maandishi. Roho yangu ikishafunguka, naipulizia pumzi posta. Baba, katika jina la Yesu, naitupa katika ulimwengu wa roho hii posta isambae kwa jina la Yesu, amen. Hii huwezi kuona wewe. So wewe unahisi kama nikiposti watu wakiriposti wengi, you think because of your graphics. Ila kumbe mimi nasema hivi, no, sio kwa sababu ya graphics yake. Mimi nimeitupa rohoni, nimeisambaza rohoni, kuingiza kwenye mioyo ya watu. Tayari kokosi kuelezea hayo mambo, tumeshapishana mpaka hapo.
Kwa hiyo nimepishana na mchungaji wangu na sasa hivi sina kazi. Nimefukuzwa kanisani na wameniambia kama nikiamua kurudi kanisani ni labda nipige kinanda.